Yes, mambo vipi? Mi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Karibu sana ndugu yangu kwenye simulizi mpya inaitwa Dereva wa Lori. Tunduma, mji uliochangamka sana. Masaa yote ni kama mchana. Wenyeji wa mji huu huita mji usio na usiku. Mimi ni dereva wa lori. Naendesha lori ambalo trela lake ni tank la mafuta. Nimepakia mzigo wa mafuta kutoka Dar es Salaam kuelekea Ndola, Zambia. Kwenye gari yangu nipo mwenyewe, yani sina tandiboi. Ndio utaratibu wa kampuni yetu. Madereva tunaita kutembea kisaus. Sasa kama ilivyo kawaida kwa madereva wengi, Tunduma huwa ni kituo kikubwa. Mara nyingi kila dereva husimama Tunduma kabla ya kuvuka boda kuendelea na safari yake. Mimi niliingia Tunduma majira ya saa 11 jioni. Nikapaki gari, nikaelekea baa ambapo madereva wenzangu walikuwa hapo. Kulikuwa na kampani kubwa sana ya madereva. Kama kawaida yetu, tukikutana hasa katika vituo vikubwa na miji iliyochangamka kama Tunduma, mara nyingi bata hutawala. Tunakula sana bata. Basi tukala sana bata, tukalewa mno, kisha kila mtu akaenda kutafuta guest akalala ili asubuhi patakavyokucha tuendelee na safari. Asubuhi palivyokucha nikashtuka. Wakati nashtuka ilikuwa ni saa 4:30 asubuhi. Nilikuwa nimechelewa sana, sababu malengo ya madereva wengi ilikuwa tuongozane kuanzia saa 12 asubuhi. Kuangalia simu yangu kulikuwa na missed calls kadhaa kutoka kwa madereva wenzangu. Nikajua walikuwa wananicheki muda wa kuondoka. Basi nikatoka pale guest nikaenda kwenye gari. Nilikuwa na haraka sana sababu nilikuwa nimechelewa. Nikakagua gari, nikakagua seal, nikakagua tairi zangu, kisha nikalipa pesa ya ulinzi wa pale nilipokuwa nimepaki gari. Halafu nikaingia kwenye gari, nikawasha, nikaondoka. Nikafika boda nikakaguliwa, kisha nikavuka nikaendelea na safari yangu kuelekea Ndola. Mara nyingi ninapokuwa kwenye gari huwa napenda kusikiliza mziki wa raga, hasa nyimbo za Bob Marley, na ndicho nilichokuwa nikisikiliza muda huo wakati naendesha gari. Basi nikaendesha gari mpaka kukaribia mji mdogo unaoitwa Isoka. Zilikuwa zimebaki kilomita chache kuufikia mji huo. Ghafla nikasikia mtu akipiga chafya. Nikashtuka, kugeuka kuangalia kitandani, nikamuona kichaa mwanamke akiwa anainuka kutoka kitandani alipokuwa amelala. Nikafunga breki ya ghafla, gari ikasimama. Yule kichaa akatoka kwenye kitanda akaangukia mbele kwenye dashboard sababu ya ile breki niliyoifunga ghafla. Alivyoinuka akawa ananiangalia huku anacheka. Nikamuuliza, wewe ni nani na imekuwaje upo ndani ya gari? Akawa ananiangalia tu huku anacheka. Nikamkazia macho, nikamuuliza, wewe umetoka wapi? Umefuata nini hapa kwenye gari yangu? Akaniambia, Ramadhani amelala, mimi nimeamka, watoto wamekimbia. Halafu akawa anacheka. Akili ikaniambia huyu ni kichaa, siwezi kuelewana naye. Nikamuuliza huku nikimuonyesha kwa vitendo, nikamuuliza, imekuwaje umeingia kwenye hii gari? Umeingia ingiaje? Akawa ananiangalia huku anatabasamu, kisha akatikisa kichwa kusikitika. Nikamsogelea pale, nikamuinua kutoka pale chini, nikafungua mlango, nikamshusha kwenye gari. Nikamwambia siwezi kusafiri na kichaa, na kupeleka wapi? Nitakuacha hapa. Nikarudi kwenye gari, nikafunga milango, nikasogea upande wa dereva, nikatia gia, nikaondoa gari. Wakati naondoka kwenye saiti mila, nikawa namuona yule kichaa akiwa anakimbia kulikimbilia gari. Pale nilipomshusha ilikuwa ni porini, hapakuwa na nyumba yoyote wala hapakuwa na mtu yoyote. Moyoni nikajiuliza, hivi hapa ninamuacha huyu kichaa, si anaweza akadhurika? Atakula nini? Je, ataweza kutembea mpaka kufika Isoka ambapo ndiyo eneo lenye mji wenye makazi ya watu? Nikajiuliza bila kupata majibu. Nikaingiwa na moyo wa huruma, nikapaki gari pembeni, nikashuka. Yule kichaa akakimbilia gari mpaka akaifikia, akawa anahema sana kwa kuchoka kukimbia, kisha akaanza kucheka, akacheka sana, akaniambia nimewakamata, nimewakamata. Nikawa namuangalia tu huku najiuliza, hivi huyu kwao ni wapi? Huku ninapotaka kumpeleka kumwacha, sitokuwa ndiyo naenda kumpoteza. Nikajiuliza tena, sasa nifanye nini?
Yule kichaa akafungua mlango wa gari upande wa tandiboi, akapanda kwenye gari. Mimi nikawa nimebaki chini na muangalia akiwa amekaa kwenye kiti, huku akiinuainua nguo zake chafu alizovaa kama anayejipepea kutoa jasho baada ya kukimbia. Nikajiuliza sasa kichaa huyu nitaenda naye wapi? Nikajiuliza au nimrudishe Tunduma, lakini nikajijibu siwezi kurudi mpaka Tunduma, nitapoteza hesabu ya mafuta, lakini itakuwa ngumu kuvuka na gari. Wakati naendelea kujiuliza cha kufanya, nikasikia yule kichaa ananiambia twende tuondoke. Nikamuuliza twende wapi? Akasema twende mbinguni kwa Baba, mbinguni kwetu, kwetu pazuri. Kisha akaanza kucheka kwa nguvu. Moyoni nikajiambia leo huu kweli mtihani. Nikajiambia acha niende naye mpaka Isoka. Nikifika kama nitakutana na madereva wenzangu nitashauriana nao nini cha kufanya. Basi nikaingia kwenye gari, nikatia gia, nikaondoa gari kuendelea na safari. Lakini nikahakikisha nimeweka lock milango ili asije akafungua mlango wakati gari ipo kwenye mwendo. Basi nikawa naendelea na safari huku naendelea kusikiliza mziki wangu wa reggae. Nakumbuka ilikuwa ikiimba nyimbo ya Bob Marley, No Woman No Cry. Yule kichaa akawa anauimba ule wimbo kwa uchungu sana. Mimi bila kumuongelesha chochote nikaendelea kuendesha huku nikimwangalia na kuendelea kutafakari kichwani mwangu kuwa tukifika Isoka na muachaacha vipi yule kichaa. Basi nyimbo ile ikaimba mpaka ikaisha. Yule kichaa akacheka sana, kisha akaniambia nikuulize swali. Kwa shauku nikamwambia uliza. Akaniambia ikitokea muda wako wa kuishi duniani umekwisha na upo mbele ya familia yako yote, unatakiwa uwaage kwa neno moja tu, utawaambia neno gani? Kabla sijajibu lile swali nikajiuliza, huyu ni kichaa kweli? Mbona ameuliza swali gumu sana na la kutumia akili kama hili? Nikamuuliza kwa nini umeuliza swali hili? Akaniambia safari ni safari. Kisha akaanza kuimba nyimbo nyingine ya Bob Marley iliyoplay baada ya ile iliyoisha. Kwa swali lile yule kichaa akaanza kunichanganya, sababu akawa haeleweki ni kichaa au ni mzima. Nikajiuliza au kuna muda akili zinamruka na kuna muda zinakaa sawa. Nikajiuliza bila kupata majibu. Nikawa naendelea kuendesha gari mpaka nikafika Isoka. Kufika ilikuwa mida ya mchana mchana. Nikaenda kupaki kwenye kituo cha mafuta, nikashuka kukagua tairi, nikataka kuelekea chooni kujisaidia, lakini nikajiuliza sasa naenda chooni halafu kwenye gari namuacha huyu kichaa, vipi akiondoka na gari? Au vipi kama sio kichaa akaniibia gari na vitu vyangu vingine? Nikaona hapana. Nikapiga hatua nikamsogelea mlinzi wa pale kituo cha mafuta ambaye alikuwa amesimama mbele ya gari. Nikamwambia kwenye gari kuna dada yangu, akili zake sio nzuri, nampeleka akapate matibabu kwa mganga Mpika. Sasa naomba uniangalizie asitoke kwenye gari. Yule mlinzi akaniambia okay, sawa rafiki, usichukue muda mrefu sababu na mimi nipo peke yangu, kwa hiyo hata akishuka na kuanza kukimbia itakuwa ngumu kumdhibiti peke yangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikarudi kwenye gari, nikachomoa funguo ya gari, kisha nikaelekea chooni, nikajisaidia haraka haraka, alafu nikatoka. Nilipotoka nikamshukuru sana yule mlinzi. Nikapanda kwenye gari nikawasha, nikawa nimekaa najaza upepo kwenye gari kama ilivyo kawaida kwa Scania. Wakati naendelea kujaza upepo, nikamwambia yule kichaa, nimekuuliza unaitwa nani na ilikuwaje ukapanda kwenye gari yangu? Huku nijibu, sasa mimi safari yangu naenda Ndola na siwezi kwenda na wewe sababu sikujui, sijui unatoka wapi na sijui ulifuata nini kwenye gari yangu, na kwenda kukushusha hapo mbele Isoka stendi, utajua mwenyewe utakapoenda. Yule kichaa akabaki kimya bila kunijibu chochote. Mimi nikaendesha gari kuelekea Isoka stendi, ambapo ndio Isoka Center, ndio center zaidi, nikiwa na matarajio ya kwenda kukutana na madereva wenzangu ambao naamini nitashauriana nao kuhusiana na mtihani ulionikuta. Basi umbali mchache kuikaribia Isoka stendi kulikuwa na geti la checkpoint la askari wa barabarani, askari wa Kizambia wanaofanya ukaguzi. Gari yangu ikasimamishwa, nikasimama. Askari mmoja akaja akafungua mlango wa upande wa tandiboi. Alipofungua akashtuka kumuona yule kichaa. Akaniuliza, vipi, nani huyu na unaenda naye wapi? Naomba document zake. Yule askari Aliniongelesha Kiingereza. Moyoni nikajiambia hapa hapa ndio nitamwacha huyu kichaa. Nikamwambia huyu simjui. Nilipaki gari nikaenda kulala boda Tunduma. Sasa nilipoamka nikaingia kwenye gari nikaondoka. Nilikuwa na haraka, kwa hiyo hata ukaguzi wangu ulikuwa wa haraka haraka. Nikavuka boda nikaendelea na safari. Nikiwa nakaribia hapa Isoka, ndio nikashtuka kusikia mtu anapiga chafya huku kitandani. Kuangalia ndio nikamuona huyu. Nimejaribu kumuuliza anapotokea na ilikuwaje akaingia kwenye gari yangu. Hajanijibu chochote. Vitu anavyozungumza sivielewi. Nilitaka nimshushe pale pale, lakini ilikuwa ni porini. Nikamwonea huruma. Kwa hiyo nilipanga nikamshushe pale stendi. Sasa kama anahitajika document, sidhani kama atakuwa nazo. Yule askari akaita askari wenzie, wakaanza kuongea Kizambia huku wanaonyeshana yule kichaa. Wakamuuliza yule kichaa kwa Kiingereza, wewe kwenu wapi? Yule kichaa akasema mimi ni Mtanzania. Nikashtuka, nikajiambia kumbe anaelewa Kiingereza. Wakamuuliza wewe ni Mtanzania, huku unaenda wapi? Yule kichaa akawajibu akasema huyu ni kaka yangu, ananipeleka kwa mganga Mpika ili nikatibiwe. Nikashtuka sana, nikamgeukia nikamuuliza kwa Kiswahili, wewe nani kaka yako? Moyoni nikajiambia huyu sio kichaa, ina maana alisikia maneno niliyomweleza yule mlinzi wa kituo cha mafuta. Wale askari wakaniuliza mbona maelezo yake na yako yanapishana, emshuka kwenye gari. Nikawaambia huyu sio dada yangu mimi. Ili muamini kama sio dada yangu, ninaweza kumwacha hapa hapa nikaondoka zangu. Kama ni dada yangu sitoweza kukubali kumwacha ndugu yangu hapa. Wale askari wakasema sikia, huyu anaonekana na matatizo ya akili, lakini maelezo aliyoyatoa yanaingia akilini kuliko maelezo uliyoyatoa wewe ambaye unaonekana ni mzima wa akili. Maelezo yako hayaeleweki eleweki. Utamkutaje mtu ndani ya gari bila kujua? Ina maana hukufunga mlango wa gari yako wakati unakwenda kulala. Askari mmoja akasema sikia, hawa wanajuana, wasitupotezee muda. Driver, utabaki hapa mpaka utakapoeleza vitu vinavyoeleweka kuhusu huyu. Ikabidi niwe mpole, nikawaambia wale askari, huyu hata jina mimi simjui, muulizeni jina lake, au kama mimi ni kaka yake kweli, muulizeni naitwa nani, halafu mtahakiki kupitia documents zangu. Kama analijua jina langu kweli, mimi atakuwa dada yangu, lakini kama halijui jina langu, mtathibitisha ninachowaeleza. Askari mmoja kwa Kiswahili chake cha Kizambia akamuuliza yule kichaa kwa Kiswahili, unaitwa nani? Yule kichaa akatabasamu huku akisema safari ni safari. Akamuuliza huyu kaka yako anaitwa nani? Yule kichaa akasema safari ni safari, kisha akacheka kwa nguvu sana. Wale askari wakasema msitupotezee muda, tutawatia ndani nyote wawili mpaka taarifa zenu zitakapoeleweka. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Moyoni nikajiambia mtihani gani huu? Nikiangalia muda unazidi kwenda, nikaona ngoja tu nitoe rushwa tutoke pale, halafu nikamshushe yule kichaa Isoka Center kama nilivyokuwa nimepanga. Mengine atayajua mwenyewe akishashuka. Nikawaambia wale askari kuwa kweli yule ni dada yangu na nampeleka mji wa Mpika kwa mganga. Kwa hali yake haikuwa rahisi kumtengenezea documents. Kwa hiyo naomba wanisaidie tu, waniache nipite naye. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa pesa, nikawapa wale askari, wakaniruhusu. Basi nikatoa gari, mimi na yule kichaa tukaondoka. Tulipofika Isoka Center kulikuwa kuna malori machache sana ambayo yalikuwa yamepakiwa pembeni mwa barabara huku yakiwa yamefungwa milango. Na mimi nikatafuta sehemu nikapaki. Nikajiambia ngoja niwasiliane na mmoja kati ya madereva wenzangu wa kampuni moja. Nikampigia simu kupitia WhatsApp, akapokea. Nikamuuliza alipo, akanitajia walipo. Walikuwa mji wa pili kutoka pale Isoka ambao unaitwa Chinsali. Nikamueleza kuhusu kilichonikuta. Yule dereva mwenzangu akanishangaa sana, akaniambia unapoteza muda na mwenda wazimu, wewe muache uendelee na safari yako, atajua mwenyewe Kama angekuwa na ndugu asingemwacha tembee tembee bila kumdhibiti. Nikaona anachonieleza dereva mwenzangu ni kweli. Basi nikashuka kwenye gari, nikazunguka kwenda mlango wa tandiboi, nikaufungua, nikamwambia yule kichaa, shuka chini, umefika na kuacha hapa, mimi naendelea na safari. Yule kichaa akawa kakaa kimya tu, ananiangalia. Nikamwambia shuka chini, usinipotezee muda, shuka. Yule kichaa akaniambia safari ni safari. Nikaona ananipotezea muda, nikapanda kwenye ngazi ili nimvute nimshushe chini. Aliponiona napanda akaruka kitandani. Nikapanda hadi juu, nikamsogelea kitandani, nikamshika mkono mmoja, nikawa namvuta ili nimshushe chini. Yule kichaa akaanza kupiga kelele za kulia kwa nguvu. Mimi nikawa naendelea kumvuta kumshusha chini. Yeye akawa anaendelea kupiga kelele kwa nguvu sana, akisema Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, lakini kwa sauti ya juu sana. Alikuwa ameshikilia chuma lililo nyuma ya siti ya dereva kujizuia nisimshushe chini. Mimi nikaendelea kumvuta kwa nguvu nikijitahidi kumtoa kwenye lile chuma. Yeye akaendelea kuling'ang'ania lile chuma akijizuia nisimtoe, huku akiendelea kupiga kelele kwa nguvu akisema Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu. Nikaanza kuona watu wanapiga hatua kusogelea kwenye gari. Sikutaka kujaza watu, nikamwachia. Watu wawili wakalisogelea gari karibu kabisa pale kwenye mlango. Mmoja alikuwa ni mwanaume na mwingine ni mwanamke. Kwa mbali kulikuwa na watu wengine wanne. Wao walikuwa wamesimama, lakini macho yao yote yakiwa kwenye gari langu, kama wanaosikilizia kitu kutoka kwa wale wawili ambao walisogea karibu zaidi. Mmoja kati ya wale wawili ambaye ni mwanamke alipoona namba za gari ni za Tanzania akaniongelesha Kiswahili. Akaniuliza, kaka kwema, mbona kama mnagombana? Nikamwambia sio kwema. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huyu chizi simuelewi, aliingia kwenye gari yangu Tunduma bila mimi kujua. Nikaja kushtuka nikiwa njiani kuwa yupo kwenye gari. Sasa sikuweza kumshusha porini, nikaona nije kumshusha hapa kwenye mji, itakuwa salama zaidi kwake. Lakini naona hataki, anang'ang'ania kwenye gari. Yule dada akaniuliza, sasa ilikuwaje akaingia kwenye gari yako, hukufunga mlango au ilikuwaje? Nikamwambia kiukweli sikumbuki, ila nahisi aliingia wakati nimepaki Tunduma, sababu nililala pale, na nilivyoamka, nilivyorudi kwenye gari sikukagua sana ndani ya gari, sababu nilijua nilifunga mlango kwa funguo. Yule dada akapanda ngazi akawa anachungulia kwenye gari. Alipochungulia tu, yule kichaa alipomuona akasema, dada Neema upo? Yule dada kwa mshangao akasema, dada Neema, mbona mimi simjui huyu? Akamuuliza, dada Neema ndio nani? Akamuuliza, wewe unanijua mimi? Yule chizi akasema, una tabia mbaya, umenikimbia, kumbe umekimbilia huku. Nikamuuliza yule dada, unamjua? Yule dada akaniambia, mimi mwenyewe ndo namshangaa hapa, ananiita dada Neema. Yule dada akamuuliza yule chizi, wewe unaitwa nani? Yule chizi akamwambia Agnes. Yule dada akamwambia, Agnes, sasa ulifuata nini kwenye gari? Yule chizi akasema, huyu ni kaka yangu, yeye ndiyo kanichukua anipeleke katika mji wa Mpika kwa mganga ili nikatibiwe. Kwa hasira nikamwambia yule chizi, halafu wewe sio chizi wewe. Yule dada akaniuliza, mbona sielewi, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia hiyo kauli aliyosema alinisikia nikimuongopea mlinzi kuwa yeye ni dada yangu nampeleka kwa mganga Mpika. Nilimuongopea hivyo ili anilindie gari, sababu huyu simjui na sina uhakika kama ni chizi kweli au ana malengo yake mengine. Yule dada akaniuliza, sasa kwenye mageti ulipita naye vipi? Kwa mfano boda ulipita naye vipi? Na hata hapo kwenye beria ya polisi hapo Isoka juu umepita naye vipi? Nikamwambia polisi walitaka kuning'ang'ania mpaka wajue nani kati yetu ni mkweli. Nikaona watanipotezea muda, nikawapa pesa, nikapita naye. Yule dada akasema, kwa kweli hili jambo lenu gumu, kwanza halieleweki. Sasa kaka yangu, wewe angalia utakavyomuacha, lakini akipiga kelele hivi atakuletea shida, Watu wanaweza hisi unataka kumdhuru au kumfanyia kitu kibaya. Nikamwambia yule dada, huyu dawa yake ndogo, ngoja nikamwache porini tu, maana naona huruma yangu inataka kuniponza. Nikamwachia yule kichaa, nikamwambia yule dada acha nifanye hivyo, nikamshushie porini tu. Yule dada akashuka kwenye ngazi na mimi nikashuka, nikafunga ule mlango, nikazunguka, nikapanda kwenye gari kupitia mlango wa dereva, nikapiga gia, nikaondoa chombo, nikaendelea na safari, nikaendelea na safari. Nilipanga kula chakula cha mchana pale Isoka, lakini kwa kile kilichotokea nikaamua niendelee na safari. Nitaenda kula Chinsali ambapo ningefika jioni. Basi nikaendelea na safari. Mimi nipo kimya naendesha gari na yule kichaa yupo kimya, ameshika nywele yake moja ndefu anaisokota sokota. Nikaendesha gari kwa muda kidogo. Ghafla nikiwa naendesha, yule kichaa akasema, nilikuuliza swali huku nijibu. Nikamwambia, wewe usiniongeleshe, subiri nifike porini nikushushe, unanichanganya tu, kaa kimya. Moyoni nikawa najiuliza, huyu ni chizi kweli? Mbona kama ana kumbukumbu? Nikajiuliza sana lile swali, lakini 50% nikajiambia hata kama atakuwa sio chizi, lazima atakuwa na matatizo ya akili kutokana na muonekano wake jinsi ulivyo. Nywele zake zilikuwa chafu sana, uchafu ambao si wa kutengeneza, ulikuwa ni uchafu wa magamba ya kunatia kwenye nywele, uchafu ambao unaonekana ni wa muda mrefu. Lakini pia kucha zake za miguuni zilikuwa ndefu na chafu sana. Miguu yake ilikuwa na magaga mengi sana, kana kwamba alikuwa hayajui maji kwa muda mrefu. Lakini pia alikuwa na kiharufu cha jasho kilichochanganyika na kiharufu cha mikojo kwa mbali. Mambo haya yalinifanya nijiambie kuwa yule ni chizi kweli. Basi nikawa naendelea kuendesha gari, nikawa naendesha kwa mwendo wa kasi kidogo ili kuhakikisha nilifikia eneo la pori nimshushe yule kichaa. Nikaendesha gari kwa umbali mrefu kidogo mpaka nikafanikiwa kulianza eneo ambalo lilikuwa na pori. Nikajiambia nitamwacha mbele kidogo ambapo pori litakuwa limechanganya kiasi kwamba nitakuwa na imani ya kuwa hakuna atakayetuona. Wakati naongeza spidi kuelekea lilipo pori kali zaidi, ghafla nikaanza kusikia harufu mbaya ndani ya gari. Ilikuwa ni harufu kama ya kinyesi, na kadri nilivyokuwa nazidi kwenda ndio harufu ilikuwa inazidi kuongezeka kuwa kali. Nikageuka kumwangalia yule kichaa. Kumwangalia nikamuona kakaa kiupande. Nikamwambia, wewe umejisaidia humu? Akawa ananiangalia huku anatabasamu bila kunijibu chochote. Harufu ya kinyesi ikazidi kuwa kali sana. Nikalazimika kupaki gari pembeni. Nikashuka kwa hasira, nikazunguka nikaenda kufungua mlango wa upande aliyokaa yeye. Nikawa namvuta kumshusha ashuke chini ya gari. Akang'ang'ania chuma ambalo lipo mlangoni ili kujizuia nisimshushe. Nilikuwa nimekasirika sana. Kwa hasira nikamvuta kwa kutumia nguvu zaidi. Nikawa naona namshinda na anaanza kuachia mkono wake mmoja kutoka kwenye lile chuma. Nikawa naendelea kumvuta kwa nguvu. Yule kichaa akaona kabisa kuwa namshinda na nitafanikiwa kumshusha chini. Akachukua mkono wake wa kushoto akachota kinyesi chake pale alipokuwa amekikalia, akanirushia usoni. Nikajikuta nimemwachia, nikashuka kwenye ngazi kwa kuruka. Nikataka kujifuta kile kinyesi usoni mwangu, lakini nikaona ndio nitajipakaza zaidi. Nikapiga hatua kadhaa mpaka kwenye tank ndogo ya maji ambayo ipo mwanzoni tu mwa trela. Nikafungua, nikanawa. Nikanawa mara tatu tatu. Nilikuwa na hasira sana. Nilipomaliza kunawa, nikaona huyu ngoja nimfunze adabu. Nikavua mkanda niliyokuwa nimeuvaa kiunoni, nikautoa. Nikapiga hatua bila kuongea chochote. Nikapanda kwenye ngazi, nikaanza kumtandika mikanda. Nikamtandika sana mikanda yule kichaa. Akawa anajitetea kwa kuzuia ile mikanda kwa mikono yake. Nikaendelea kumtandika, nikatandika sana mikanda. Mikanda ikamzidi, akalazimika kunisukuma na kushuka chini. Tuliposhuka chini ya gari, nikawa naendelea kumtandika mikanda.
Yeye akawa ameinama amejikunyata huku analia kwa kelele. Akawa analia akisema niache, niache. Nikaendelea kumpiga mikanda. Nikampiga sana mpaka hasira zangu ziliponiisha. Ndio nikaacha. Ile naacha tu kumpiga mikanda, kwa mbali barabarani nikaona gari ikiwa inakuja kutoka upande tulipotoka sisi kuelekea tunapoelekea. Kuiangalia vizuri nikagundua ilikuwa ni gari ya polisi. Nikashtuka haraka, nikajisogeza pembeni kujibanza kwenye trela. Nikavaa ule mkanda wangu haraka. Nikajiuliza niingie kwenye gari niondoke au nifanye nini? Nikajiambia nikiondoka, wakimuona huyu kichaa hapa chini watasimama kumwangalia, na wakigundua mimi ndio nimemshusha na kumwacha hapa, lazima watanifuatilia. Nikajiambia nikibaki wakisimama itakuwaje? Wakati naendelea kutafakari cha kufanya, kabla sijafanya maamuzi, gari ya polisi ikawa imekwisha karibia. Nikaona imepunguza mwendo, ikasimama nyuma ya gari yangu. Nikajiambia itakuwaje? Itakuwaje kama wakiona nimempiga huyu kichaa? Baada ya ile gari kupaki, wakashuka askari watatu kutoka kwenye ile gari. Wote walikuwa wameshika mitutu. Waliposhuka wakapiga hatua kutusogelea tulipo. Walipofika, yule kichaa alikuwa ameendelea kuwa chini pale, huku akiendelea kujikunyata, analia. Mmoja wa wale askari bila kuuliza chochote akapanda juu ya gari na kuchungulia. Alipopanda tu zile ngazi akashuka haraka baada ya kukutana na